Hii ni Nyang'wale, wilaya mpya ya Nyang'wale. Hautahangaika tena unapofika Nyang'wale, ni rahisi sana na kusogezea mkurugenzi wa PRISCA GROUP Bwana Daudi Charles Machali anakufafanulia zaidi unapofika kwenye wilaya mpya ya Nyang'wale. Hahitaji kuwaza eti utakaa wapi ama utalala wapi. PRISCA GROUP wapo kwa ajili yako, na hapa anasikika.
Jina langu ninaitwa Daudi Charles Machali, mkurugenzi wa PRISCA GROUP. PRISCA GROUP tunahusika na majengo quarters kwa ajili ya watumishi na wananchi yeyote mwenye uwezo wake kwa ajili ya kukaa. Na majengo yetu haya kama nilivyosema, sisi tunahusika na tunayo pia lodge inaitwa PRISCA Lodge, na hiyo lodge inawachukua watu watumishi au mtu yeyote kwa siku mbili, siku tatu, na guest yetu iko Kihazi. Lakini pia katika quarters zetu hizi tuna aina tatu. Tuna aina ya kwanza ni kwa ajili ya mtu labda familia ndogo, ni chumba na sebule kilicho self na jiko lake pia. Lakini aina ya pili ni chumba viwili na sebule, ambavyo vyumba hivyo inakuwa na master ambayo iko full. Lakini pia hii imesaidia sana watumishi mbalimbali, imesaidia halmashauri, imewasaidia hata watu binafsi ambao wanapofika mahala hapa kabla hajapata chochote, hajapata nyumba ya kukaa, basi anakuta yupo kwenye anakutwa yuko kwenye eneo letu la PRISCA Lodge kule ambalo anakuta anatumia, baadaye anapata nyumba. Tunazo nyumba za aina kama mbili. Kwanza tuna nyumba za familia ambazo zina vyumba viwili na vyumba vitatu. Yenye vyumba viwili vyote vinakuwa self, vinakuwa na chumba na sebule, lakini vyumba vyake vinakuwa viko self. Lakini pia tunazo kama hapa nilipokaa hapa, hii nyumba ina partition tatu za wapangaji, chumba na sebule na jiko. Chumba na sebule na jiko. Eneo hili lina partition tatu. Hapa nilipo ni partition moja, partition ya pili iko kule kushoto kwangu, lakini nyingine iko nyuma kwangu kule, ambazo zote zinakuwa na chumba na sebule. Lakini tunayo pia nyumba ya chumba vitatu, ya vyumba vitatu na sebule ambayo pia zipo. Hizo ndio aina tatu za majengo yetu yaliyoko mahala hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana hapa Karumo Msalala. Unapokuja Nyang'wale ujisikie umefika nyumbani. Wewe njoo waone watu wanaoitwa PRISCA GROUP katika nyumba zao za PRISCA House na PRISCA Lodge. Karibu sana.
Mambo ndiyo hayo, hiyo ndiyo kazi ya PRISCA GROUP. Lakini pia hatuko mbali na Mungu. Huu ni mkutano mkubwa na maombezi ambao uliofanyika na ukipewa nguvu kubwa na PRISCA GROUP. Mungu akubariki. Kanisa la AIC Mto Yordani, mkutano mkubwa uliofanyika wa kihistoria kwenye viwanja vya kanisa la AIC Mto Yordani. Haya yote yanafanyika Karumo Nyang'wale. Kwa pamoja tunasema njoo Nyang'wale uwekeze kumenoga.
Kila saa umwaminifu Bwana. Inua mikono yako mwambie Yesu, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya.
Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila haleluya, haleluya. Ongeza sauti yako mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku Bwana, kila saa, hey, hey. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku Baba, kila saa, mwaminifu Bwana, asubuhi, mchana na jioni, kila majira na kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana, unanilinda kila leo Bwana, unanitunza kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana. Hey, kila siku, kila saa Baba, hey, Baba, umwaminifu Bwana, kila siku Baba, kila saa Baba, oh Baba, inua mikono mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila saa Baba, eh Baba, eh Baba, kila siku, kila saa, oh, mwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Hey. Hallelujah. Hallelujah.
Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa.
Mwambie jirani yako nimeona. Anasemaje? Ameona. Simama basi tuimbe kama umeona. Yale umetenda maishani mwangu. Twende.
Nikikumbuka kule nilikotoka, milima na mabonde nimevuka. Nikikumbuka kule nilikotoka, milima na mabonde nimevuka. Sio kama mimi ni mzuri kuliko wengine, hata mimi pia ni binadamu kama wengine. Nimeona neema yako maishani mwangu, yale umetenda Baba nashangaa. Nimeona yale umetenda maishani mwangu, nimeona umenitoa chini, umeniketisha juu, nimeona hapa Juu. Nimeona hapa nilipo ni wewe Bwana. Nimeona, nimeona, nimeona. Uliona kwamba kwako ni sahihi kuniacha mimi mpaka leo niishi. Uliona kwamba kwako ni sahihi kuniacha mimi mpaka leo niishi. Wengine walipatwa na ajali wakaondoka, wengine walikufa kwa magonjwa hatunao tena, wengine walipatwa na ajali wakaondoka, wengine walikufa kwa magonjwa hatunao tena, ila mimi bado nipo, ila mimi umenihifadhi, ila mimi.
Natamani mimi niuone mji mpya, Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Twendeni sote tukauone mji wa raha. Yerusalemu wapendeza kwa macho ya roho, tutaonana na wale walio watakatifu. Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Natamani mimi niuone mji mpya. Hey! Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Twendeni sote tukauone mji wa raha. Yerusalemu wapendeza kwa macho ya roho. Tutaonana na wale walio watakatifu. Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Yeah. Oh.
Hawa ndio kwaya ya Choyoro ndani jamani. Wapongeze kwa makofi na vigelegele vingi sana kwa Yesu. Inapendeza sana. Wakati wengine wanajongea kumpata mgeni wetu rasmi. Safi sana, safi sana. Inapendeza, inapendeza sana. Aha. Studio punguza kidogo, studio. Studio punguza kidogo. Asante. Jamani, mgeni wetu atakapofika maeneo haya nitawaalika wote tusimame tuweze kumpokea anapokuwa anaingia ukumbini kwetu. Basi studio tunaweza kwenda. Mgeni rasmi kapendeza sana, kapiga suti moja ya kaki. Inapendeza sana. Basi jamani, tusimameni wote.
Acha wewe.
Sikiliza, kama uko una chat, acha simu pembeni. Sikiliza kwa makini. Wakati jeshi la Mungu litakapokuwa likipita mbele kutoa heshima, naomba kwa heshima tusimame juu. Maana hamjaelewa, hamjaelewa. Nasema wote simama juu. Haya, jeshi popote mlipo, upande gusa Tolino pole pole, nyuma, mbele, mbele, tembea.
Makofi kwake jamani. Makamanda wa Yesu hao. Vijana wanaongezeka. Haya, Janet naye anaona yumo ni miongoni mwa makamanda wa Yesu.
Naona jeshi limenuna muda mrefu, limekuja sura. Wakati Biblia inasema furahini katika Bwana. Sasa jeshi naliamrisha ni tabasamu. Jeshi
Makofi kwao. Haya bwana. Na mgeni wetu mwalimu anatia kucheka.
Haleluya.
I say, kaka, huyo kamanda ni kidogo nikimbie.
Haleluya. Yuko vizuri.
I say uko vizuri.
Watu wa Geita, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Punga mkono namna hii.
Amina sana.
Haleluya. Nawapenda sana. Amen.
Nasi tunakupenda sana.
Waweja.
Wabeja Koromba.
Good. Tuanze upya na Bwana, si ndio eh?
Hallelujah.
Jioni ya leo tuanze upya na Bwana, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nadhani mambo ni mazuri. Twende kamanda wa Bwana.
Kamanda tena.
Yes.
Jamani vijana,
Anza upya na Bwana, anza na Bwana, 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 anza upya na Bwana, anza na Bwana. Mambo unayoyafanya yakupasa ubadilike, mambo unayoyafanya yakupasa ubadilike. Kanisani ndiyo unakwenda, dharau zimekutawala. Kanisani ndiyo unakwenda, kiburi kimekutawala. Kanisani ndiyo unakwenda, wamnyanyasa mke wako. Kanisani ndiyo unakwenda, wamdharau mume wako. Kanisani ndiyo unakwenda, umbea umekutawala. Kanisani ndiyo unakwenda, dharau zimekutawala. Kanisani ndiyo unakwenda, kiburi kimekutawala. Kanisani ndiyo unakwenda, wamnyanyasa mkeo. Ulikuwa muombaji mzuri na Sasa leo umeacha. Ulikuwa mtoaji mzuri, sasa leo umeacha. Ulikuwa na hofu ya Mungu, sasa leo haimo. Unashindwa kuwa ibada kwa sababu ya umbea. Watumishi wakihubiri, ndo kwanza unachati. Wakisema funua Bible, wafunua simu yako. Ukitoka kanisani oh, waogopa shika Bible. Nakwambia badilika wewe, nakwambia badilika yo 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 yo. Ulikuwa muombaji mzuri, sasa leo umeacha. Ulikuwa mtoaji mzuri, sasa leo umeacha. Ulikuwa na hofu ya Mungu, sasa leo haimo. Unashinda kuwa ibada kwa sababu ya umbea. Watumishi wakihubiri, ndo kwanza unachati. Wakisema funua Bible, wafunua simu yako. Mwanzoni mke wako alikuwa ni mzuri, ulimwita bebio tena kila mara. Tazama umemuharibu, umeshindwa kumpalilia. Tazama umemuharibu, watazama watu wa nje. Mwanzoni mke wako alikuwa ni mzuri, ulimwita bebio tena kila mara. Tazama umemuharibu, umeshindwa kupalilia. Tazama umemuharibu, watazama watu wa nje we. Wewe mwana wa mahungu tugende. Badilika baba, badilika, badilika mama, badilika wewe. Badilika baba, badilika, badilika mama, badilika, oh, badilika kaka, badilika, badilika dada wewe, badilika leo, badilika kaka, badilika, badilika dada, badilika. Anza upya na Bwana, anza na Bwana, anza upya na Bwana, anza na Bwana, anza upya na Bwana, anza na Bwana, anza upya na Bwana, anza na Bwana.
Donge jipya kwa maana Pasaka wetu amekwisha
Makofi na vigelegele kwa KUC.
Moto, moto, toka, toka utamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu, kila nguvu, kila mamlaka, toka utamke, toka ulipo, toka, toka, achilia watoto wa Mungu, toka, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Na mmoja wa wanafunzi akasema, kama Yesu Lazaro amelala, ninaamini kwamba utamwamsha na tutamwamsha ataamka. Lakini hawakuelewa maana ya Yesu. Yesu alikuwa anawaeleza kwamba Lazaro amekwisha kufa. Na baada ya siku ya nne Yesu akaanza safari ya kuelekea katika mji wa Uyahudi, mahali ambako Yesu alikuwa, ambao ni mji wa Yerusalemu. Ni maili 2 kutoka pale alipokwenda katika mji wa Bethania. Alipofika pale Bethania, watu wakamwona, wengine wakaanza kuzungumza, huyu mtu tulimuona kule alimponya Bartimayo, na kwa nini hakuwahi kuja kumponya Lazaro asife? Mariamu aliyekuwa amekaa mahali pale anazungumza na watu waliokuwa wamefika, waombolezaji, wanaomboleza kwa kifo cha Lazaro. Wengine wanaendelea kutoa lambilambi kama leo. Uyahudi yote ilikusanyika kwa sababu ilimfahamu Lazaro pamoja na Mariamu na Martha ambao walikuwa marafiki wa Yesu. Biblia inasema Yesu akasema Lazaro ni rafiki zetu. Akina Lazaro na Mariamu ni rafiki zetu. Kwa ina maana Lazaro, Mariamu pamoja na Martha walifahamiana vizuri na Yesu na walimfahamu vizuri Yesu, maana alikuwa rafiki yao. Yesu alipofika mahali pale, Mariamu alitoka kuenda kumlaki, na watu wakashangaa kumwona Mariamu anakwenda kumlaki Yesu. Hawakujua ni kitu gani kinaendelea. Wakajua Mariamu anakwenda kaburini kwenda kulia kwa sababu amemuona Yesu na amesikitika na anasikitishwa. Wayahudi wakasimama kumwangalia, lakini mara wakamuona Yesu anaelekea yeye na wanafunzi katika kaburi. Alipofika mahali pale kaburini, akawaambia nionyesheni. Biblia inasema vile kaburi lilikuwa ni pango lililokuwa limefunikwa na jiwe kubwa. Yesu akawaambia, hebu sogeeni mahali pale kaburini, ondoeni lile jiwe. Maana Yesu alipofika mahali pale akahurumia jinsi watu walivyokuwa wanalia, wana huzuni kwa Lazaro kuwa ametoka katika dunia. Lazaro amekwisha kufa, watu wana huzuni. Kama unavyojua wanadamu tumekuwa na huzuni mmoja wetu anapotoka, lakini huzuni yetu mara nyingi inaishia hapa, maana upendo haupo, maana upendo wa kweli haumo ndani yetu. Upendo wa kweli umo kwa Kristo peke yake. Yesu akalia akasema, Baba, wewe na mimi tu mmoja. Na alipolia akatoa sauti yake akasema, Lazaro, toka huko, njoo. Mara Lazaro akatoka mle kaburini akasimama mbele ya Yesu. Lakini Biblia inasema wakati akiitwa akitoka katika kaburi, alikuwa amefungwa sanda na leso na hakuweza kufanya lolote. Akasimama tu mbele ya Yesu kwa sababu aliambiwa Lazaro njoo. Akatoka akasimama mbele ya Yesu. Alipokuwa amesimama, Yesu akaona Lazaro hawezi kwenda, hawezi kufanya jambo lolote, maana katika uso wake amefungwa leso, lakini bado amefungwa sanda. Yesu akawaambia, mfungueni Lazaro, toa sanda yake pamoja na leso yake usoni na mwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Yesu amefanya mkakati mkubwa kuhakikisha Lazaro anatoka kaburini. Lakini Lazaro pamoja na kutoka kaburini aliendelea.
Kusimama mbele ya Yesu akiwa amevaa sanda, akiwa na leso kichwani, akiwa na leso machoni, na hakuweza kuendelea mbele kwa jambo lolote. Akasimama tu. Sauti ya Yesu ikasema, mfungueni sanda, mfungueni na leso ili aendelee mbele. Nami ninataka kuwaletea habari hii kwamba Mungu wetu anatupenda na anahitaji kututoa mahali tulipozama. Kama tumekufa atufufue, kama tumeshindwa kwenda atuamuru twende. Lakini mara nyingi sisi Wakristo wa kanisa la leo tumesahau hali ya kumtumikia Mungu tukiwa katika hali fulani ambayo Bwana ametufungua. Mara nyingi watu wamekuwa wakimwamini Yesu, kanisani tumejaa, kila mahali tupo, lakini bado tumefungwa sanda. Leso imetufunga machoni petu. Wakati mwingine ni waimbaji, wakati mwingine ni wachungaji, wakati mwingine ni wainjilisti, wakati mwingine ni watu maarufu, lakini bado wamo kanisani, wamefungwa leso, hata hawaelewi kitu chochote ambacho Bwana anataka wafanye katika maisha yao. Bwana akasema, ondoa sanda, ondoa leso. Nami leo nataka nikukumbushe kwa muda huu ambao ninao, muda mchache, nikuambie maneno haya kwamba kuanzia leo mwambie Bwana kufungue sanda yako, utoke katika sanda na leso ambayo umefungwa nayo, ambayo bado unayo, pamoja na kwamba ni Mkristo wa siku nyingi, umo kanisani siku nyingi, ni mwimbaji wa siku nyingi, lakini bado umeng'ang'ana, leso bado haijatolewa machoni. Kanisani upo, lakini wewe ni mvuta bangi. Kanisani upo, lakini wewe ni mlevi. Kanisani upo, lakini ni mwasherati. Kanisani upo, unaenda kwa waganga. Sikiliza, hiyo ni leso ambayo bado unayo katika uso wako, umefungwa wala huwezi kuendelea mbele. Mwambie leo, Bwana Yesu, fungua sanda yangu iliyonizinga katika maisha yangu. Mwambie leo Yesu, ondoa sanda, ondoa leso machoni pangu, ili nimuone Bwana, ili nisonge mbele. Maana kama hujatoa sanda, haujatoa leso, utaendelea kuwa Mkristo mfu siku zote, hautasonga mbele. Mwambie Bwana, Bwana, achilia macho yangu yaone, achilia mwili wangu utembee, maana ninayo leso, leso kubwa iliyonifunga. Yawezekana ni leso ya kukosa chakula, hauwezi kwenda. Umekuwa ni mtu wa kelele, umekuwa ni mtu ombaomba, umekuwa ni mtu wa kubabaisha, lakini kazi ya Mungu bado hujaiona kama ni kazi inayoweza kukufaa na kusonga mbele kupitia kazi hiyo. Kwa atoe sanda kwenye mwili wako, uachiliwe, ufunguliwe. Nami nitakuombea kwa Bwana leo, lakini nataka nimwambie Bwana, yupo mtu mahali kule anatamani kumtumikia Bwana, lakini alipokuwa amenyanyuka anafikiria kuja mahali hapa, amejifikiria sana. Nami nakusubiri wewe ambaye umejifikiria sana. Nafikiri Roho wa Bwana ananiambia haya kwamba yupo mtu amejifikiria sana, amefikiria sana habari ya utumishi wake, akatamani kuja lakini hakuweza. Tembea mbele mara moja ili niweze kuomba. Tembea huku, ninakusubiri ili niweze kuomba. Peke yako tu, Bwana anakusubiri wewe, hamsubiri mtu mwingine, peke yako. Tembea huku mara moja, pita mara moja, pita mara moja. Tena huzuni iko ndani ya moyo wako, unasikitika sana, unawaza sana. Yawezekana ulimwangalia rafiki yako, yawezekana ulifikiri vitu vingi, lakini Bwana anataka umtumikie. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mtumishi wako uliyeniita kwa kizazi hiki. Saa hii Bwana, ninapokuja mbele zako, nahitaji nione ukuu wako na nguvu zako. Nahitaji nione maisha yangu yakikutumikia wewe. Nahitaji Bwana nifunguliwe leso katika macho yangu, nione na kutembea kwa ajili ya kazi yako. Fungua Bwana Yesu sanda katika maisha yangu, ili Bwana Yesu nitembee mbele. Maana kama sikufunguliwa, Siwezi kutembea. Yesu ulimuita Lazaro, ukasema Lazaro njoo, na Lazaro akaja. Lakini kilichofuatia ulimwambia Lazaro na ukamwambia waliopo wamfungue leso, wamfungue sanda. Nami Yesu, fungua leso, fungua sanda inayonizinga, inayonisumbua katika maisha yangu, hata nisikutumikie katika roho na kweli. Leo nimekuja kwako, uniimarishe Jehova, uniimarishe Jehova, ili nikutumikie kwa jina lako Yesu. Ninaamini wewe unatenda makuu katika maisha yangu, nami Bwana niko tayari kusikia kutoka kwako kuanzia leo, kuanzia leo na saa hii. Bwana Yesu unisaidie. Omba mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Omba Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Na mimi nakwenda mbele zako kuomba. Ninaomba mbele, fumba macho yako tena, omba kwa bidii. Bwana akufungue, Bwana akusaidie. Tunaomba mbele za Mungu sahihi. Nitatumia dakika chache kuomba kwa sababu ya muda wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapokwenda mbele zako sahihi, ninajua wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Uko tayari Bwana kuwafungua watu hawa, leso pamoja na sanda zao ambao shetani amekuwa akiwafunga, akiwakatisha tamaa. Nami ninakusihi Jehova, kama ulivyomwita Lazaro, nami ninakuita Bwana, uwafungue watu hawa, wafungue watu hawa, leso zitoke, sanda iachilie. Nami kwa jina la Yesu, kila sanda, kila sanda, kila sanda, kila leso iliyowafunga kwa jina la Yesu, iwe sanda ya mapepo, iwe sanda ya majini, sanda ya mizimu, saa hii kwa jina la Yesu, toka, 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 achia mahali ulipotamka, toka mapepo na majini wote kwa jina la Yesu, toka, toka mahali mlipo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia watu wa Mungu, toka mahali mlipo, toka mahali mlipokaa, mlipojificha, mahali mlipowaficha watu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kila eneo, toka kila mahali, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka, toka kila nguvu iliyowafunga kwa leso, iliyowafunga kwa leso, ninaiamuru kwa jina la Yesu, kila mamlaka za kuzimu, kila mamlaka za kuzimu, mapepo wabaya na majini mliowafunga watu wa Mungu, saa hii ninaamuru, saa hii ninaamuru, saa hii ninaamuru, mwaji mapepo wote, toka, achia, toka, achia, toka, toka, toka kila mahali mlipo, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, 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 mapepo wote, majini wote, laana, mikosi na balaa mliowafunga watu wa Mungu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie, toka, toka, achilia, toka, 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 jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, mwachie, toka mahali ulipo, toka kila eneo, toka, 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 achia, toka kwa damu ya Yesu. Ninaamuru katika ulimwengu wa roho, funguka, achia sanda yote mliyomfunga, achia, achiliwe nayo, toka majini, toka majini, toka, achia, toka, achia, toka, achia, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru katika kifua chake, achilia, achilia kila ngome iliyomfunga, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, mwachie, toka, toka, moto, toka kwa jina la Yesu, toka, toka mara moja, toka, toka, mapepo wote, majini wote, toka kwa jina la Yesu, toka wote, toka kila mahali, toka, toka, msikae kuwashika watoto wa Mungu, toka, wachie, toka, wachilie, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia, toka, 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 usichelewe kukaa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 toka, toka, mwachie, usimtese, toka kwa damu ya Yesu, toka kila mahali, toka kila ulipokaa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka, ninaamuru, toka.
Chini wote, mapepo, moto wa Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, msiwasumbue watoto wa Mungu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka wote, toka, hamtasalia leo, toka hata kama mmejificha. Sanda inafunguliwa leo, sanda inafunguka, sanda inafunguka, toka, achia, toka, achilia, toka, toka, toka kila eneo, toka, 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 mwachie mtoto wa kiume, toka, toka mizimu, achia mizimu, achilia, achilia, ninakuamuru, achia, mwachie, mwachie, hautasalimika, toka, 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 hautasalimika, toka, mwachie, toka, mwachie, mwachilie awe huru, toka, ninakuamuru, achia kifua chake, achia kifua, achia kifua, achia masomo yake uliokamata, masomo yote uliokamata kwa kijana huyu, ninaamuru sasa kuwa bado nina leso, bado nina sanda, lakini Yesu, sanda hiyo mwenye kuiondoa ni wewe, leso mwenye kuiondoa ni wewe. Ondoa leso katika maisha yangu, ondoa sanda katika maisha yangu. Yawezekana sanda ya ulevi, sanda ya uzinzi, sanda ya uasherati, sanda ya uongo, sanda ya uchonganishi, sanda ya ukahaba, sanda ya uchawi. Nami Bwana niko tayari kukutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Nami Bwana ninakuomba ukae ndani yangu na mimi ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele.
Baada ya watu kufunguliwa na kuwekwa huru, dhumuni kubwa la mkutano huo ilikuwa ni kuchangia vyombo vya kwaya ya AIC Mto Yordani. Kama unavyojua, mbwembwe za hapa na pale za wachangiaji zilianza kupamba moto. Machoni kwako mtazamaji.
Natamani mimi niuone mji mpya, Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Twendeni sote tukauone mji wa raha. Yerusalemu wapendeza kwa macho ya roho. Tutaonana na wale walio watakatifu. Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Natamani mimi niuone mji mpya. Hey! Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Twendeni sote tukauone mji wa raha. Yerusalemu wapendeza kwa macho ya roho. Tutaonana na wale walio watakatifu. Yerusalemu ni mji mzuri wa raha. Yeah. Oh.
Anapokuwa anaingia ukumbini kwetu, basi studio tunaweza kwenda. Mgeni rasmi kapendeza sana, kapiga suti moja ya kaki. Inapendeza sana. Basi jamani, tusimameni wote tuweze kumkaribisha mgeni wetu. Tusimame jamani, tukaribishe mgeni wetu. Tusimame, tusimame. Wacha wewe. Safi sana, safi sana, napendeza sana. Mgeni wetu rasmi anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wanafurahi? Hebu tupungiane mikono. Safi. Hebu kila mtu amgeukie jirani yake, amwangalie usoni kwanza. Kuna watu bado wamenuna, mgeukie jirani yako, usiniangalie mimi. Kuna ambaye bado amenuna jamani? Haleluya! Haya basi, bila kupoteza muda, ni muda mzuri kabisa wa kutambuana. Tunatambuana kwenye matukio kama haya, kwenye sherehe, kwenye misiba na sehemu kama hizi. Bila kupoteza muda, mzee wa kanisa, naomba tutambulishie meza kuu na baadhi ya wageni wako waliofika hapa, ila ujitahidi kwenda haraka, muda unatuacha sana. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sasa kutambulisha kwa haraka meza kuu. Nitaanzia mtumishi wa Mungu mchungaji alipotua asimame na ajitambulishe, hata apunge mkono. Huyo ndio mtumishi wetu anayetumiliki. Asante sana. Ninapenda sasa nimwinue mgeni rasmi alipo. Karibu. Apunge mkono maana tunamuelewa. Asante sana. Asante. Napenda sasa kumwinua mgeni mwenzi asimame atupungie mkono. Agenda ya mheshimiwa.
Baba huyo. Ati baba baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Baba. Haya basi, asante studio, uko vizuri, uko vizuri. Mimi mwenyewe natamani sana niwe mwanakwaya siku moja, japokuwa sauti ndo kama mnavyoisikia. Yaani hapa naimba kaa sijui mlevi wakati sijawahi hata kuonja pombe. Karibu mzee wa kanisa.
Ndugu mpendwa mgeni rasmi, ninakukaribisha kwa ajili ya kujibu isala ya vijana wetu kama walivyosoma kwa ajili ya kumsifu Mungu vifaa hivyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba ametufikisha tena mahala hapa tena kwa wakati mwafaka. La pili, niweze kuwashukuru wote waliohudhuria mahala hapa, kwa sababu bila wao hafla hii isingelikuwepo. Lakini pia niwashukuru Wana wa Yorodani kwa sababu ya maandalizi ya sherehe hii. Mimi nilikuwa mgeni mwenza na mahitaji haya sikuyapata mapema. Ningelikuwa nimeyapata mapema, nadhani kimojawapo ningelikuwa nimekimaliza kabisa. Lakini hata hivyo hakuna kilichoharibika. Katika haya, lengo letu ni kumsifu Kristo, lakini lengo letu pia ni kumwinua Bwana katika maeneo haya. Kama tunavyojua, mji wetu sasa ni makao makuu ya wilaya, watu ni wengi na tunamshukuru Mungu, lakini pia tunalishukuru kanisa kwa sababu sasa Yorodani ni makao makuu ya pastoreti. Mimi siku tatu zilizopita nimetoka Dar es Salaam. Nilipokuwa Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa mgeni mwenza, nikaanza kufanya maandalizi ya vitu ambavyo vitakoleza mziki. Kule mjini wenzetu hawatumii maiki, lakini pia wanatumia vyombo vingine. Jambo la kwanza kabisa ambalo lilinivutia, nikasema kwaya hii niletee magitaa mawili, na nimeyanunua. Nimenunua gitaa la solo na nimenunua gitaa la besi. Bahati mbaya tu wakati wa kuja gari tulibanana sana. Kwa hiyo gita moja nimekuja nalo hapa, nimuombe Bukuru ulifungue ili walione.
Jamani, vigelegele basi.
Nimechukua gitaa la bass ili kwa sababu yote yako kwenye mabegi. Nimekuja na gitaa la bass ambalo kabisa nina hakika watu wa Yorodani mtabarikiwa nalo. Lakini pia gitaa la solo lipo kwa sababu mwezi wa 10 tutakuwa pamoja na lenyewe, nitalikabidhi. Magitaa haya yana thamani ya shilingi 1,100,000. Haya magitaa. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu mimi mgeni mwenza, basi niende nimejipanga vizuri, kwa sababu bajeti yangu nilikuwa nimekisia nikienda na 2 milioni, kwa sababu magitaa yamekwenda na 1,100,000, nitakuwa nimepungukiwa pale kama 200,000. Kwa hiyo nikasema na hiyo 200,000 niende nayo ili kwamba ikamilike ile 2 milioni ambayo nilikuwa nimeipanga. Na kwa sababu hiyo nimwombe Janet aje mahala hapa ili nikamilishe hiyo 2 milioni. Karibu. Lakini si hilo tu, kwa sababu sasa hapa ni makao makuu na ninajua mji wetu AIC Yorodani hapa na wilaya yetu iko hapa, sisi tutakuwa mjini kwa sababu wilaya iko hapa, imejengwa mbele tu hapa. Kwa hiyo sisi tuko mjini.
Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo naahidi, na ahadi zangu huwa ni za kweli. Nadhani tunaleta vyombo mnavyoviona hapo ndivyo vinavyokuja, kwa sababu leo nimewasiliana na watu mbalimbali ili walisaidie kanisa hili, kwa sababu kwanza tunajenga kanisa la kisasa. Lakini si hilo, jana tumeonyeshwa mchungaji kiwanja kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo nalo hilo tunalifanya kwa muda mfupi, tunalifanya Ili mchungaji angalau tumpangishie kwa miezi 6, na mimi nimeahidi miezi 6 nitalipia bili ya nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo hata iwe milioni 2 iwe milioni ngapi, nitalisaidia kanisa. Kwa hiyo kwa sababu muda wetu umeenda sana, tunayo mambo mengi tumeyaweka kwenye makaratasi, lakini hili la nyumba ya mchungaji, hata kesho akija mchungaji nijulisheni, tafuteni nyumba, mimi nitalipa. Baada ya kusema hayo, nimuombe sasa huyu binti ambaye tumeongozana naye kutoka Mwanza, basi nikabidhi hizi 200,000 naye ajikabidhi. Niwaombe wanangu waje basi waongozane na huyu binti. Mayo Mwanamusa, Mama Ana na Biso Korobane, karibuni ili mkakabidhi. Basi DJ, hela huwa haishi utamu.
2, 3, 4.
Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa mbona pungati haifiki? Mimi nataka pungati ifike hadi kwenye pungati. Aha. Aha. Huyo dada yangu bwana najua yuko vizuri sasa.
Edita Majaliwa. Edita Majaliwa.
Bado anatoa bwana dada. Si unajua tumekuja kwenye harambee bwana. 2000. Mimi nitaka zihesabu moja mpaka pungati. Akitoka Majaliwa anaingia. Ah, yeye ndio wenyewe, si unajua kama kawa. Twende. Studio, studio. Aha. Dada vipi, umeelewa? Muda kamda kanaenda. Tunaona hao wageni. Twende. Moja. Mbili. Tatu. Najua kuhesabu. 4. 50,000. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Sasa sana. Jamani, huyo ni mtu mmoja mmoja anatoa 50,000 50,000, si ndio? Sasa sije tukakuita wewe unaleta hapa nani ile hela inayong'aa, hela gani 500? Si dada, inaonekana una mazoezi wewe. Haya, sasa sikia hela yake. Huyu nadhani anavusha 50. Twende. Jamani, ukisikia moja ujue ni 10,000. Hatusemi moja kama haijafika 10,000. Twende dada. Moja. Maana huo msuko tu wenyewe wa 80,000. 2, 3, 4, 5. We dada, samani hiyo pochi hiyo, hebu toa isifike pungati. Wakati nafundishwa kuhesabu kwa Kisukuma nilikariri pungati. Twende. Pungati ni 7 au sio? 5. Eti ameweka shiumbi jamani. Haya, 51 yuko vizuri, 51. Kwani pungati ndo shiumbi? Nazijua hela wewe. Twende. Au jamaa huyu ni wa kiume. 1, 2, 3, 4, 5. Kwani mlipangiana tano tano jamani? Kaka ongezi na wewe hata 2000. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla zijaja siku zilizo mbaya. Hebu ongeza basi nisije nikaanza kukuhubiri hapa. See. Haya, aha. Huyu anaitwa Mashauri. 1, 2, 3, 4, 5. Na wewe na hutaki hata kutofautisha na wenzio. Kaka, mbona unaonekana kwa haraka haraka kama una hela? Ongeza basi hata kidogo. Mwingine.
Katibu moja. Hao ndio wenye vyeo sasa kwenye kwaya. 4, 5. Katibu ongeza kidogo katibu. 2, 52. Hebu ongeza 2 ya mwisho ikutofautishe na wanachama wako. Ongeza 2 ya mwisho basi, ili Mungu akusaidie utoe pacha bila shida zozote. Watatu, eh? Safi kabisa. Ana safi kabisa. Watoke pacha watatu na uzae bila tatizo lolote. Yaani hata uchungu usikusumbue, unafika unasukuma unarudi nyumbani. Haleluya. Asante studio. Tunaenda kwa nani? 4, 5. Rusi. Ya kwanza 20,000, 30, 40, 50. Bado 51. Mama katolea hata watoto 2,000 basi. Ndio huyu Kefrini. Mme wake safi kabisa. Huu ndio upendo tunaoutaka. 5,000 moja. Mkeo unamtolea 5,000 moja mzee. Kwamba? Hapa alikuwa anasafisha kwa 5,000. Sasa zamu ya Kefrini. Studio mlete.
Edward
Kefrini ametoka hivyo.
anasafisha uwanja, anasema baba, kwa hiyo
Haya, hamna shida. 10,000 hiyo. Mwanafunzi uko form ngapi? Joyce. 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 Haya, asante. Huyu mama kwanza anavyoonekana, afya iko vizuri. Kwa hiyo sio 50. Na ndio maana wamemweka mwishoni mwishoni huko. Twende. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano. Hebu mama, acha hizo bwana. Hiyo. Mziki kwanza. Studio, mziki kwanza, ongeze. Joyce, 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 Joyce. Hivi na mbwembwe yote hiyo na kukuimbia kumweka 1,000. Haya, 51 Joyce. Haya, twende haraka katibu.
Susana John.
Susana au Suzana?
Susan John.
Sasa nitaka kushangaa na Kiswahili kimeanza kusumbua toka lini? Haya, ana miwani. Kwanza anajua Kiingereza, twende. 10,000 ya kwanza, 10,000. Studio. 20,000 dada Suzana, acha basi. Cheki hiyo nywele inavyobembea huko mgongoni. Malizia basi angalau tuwafikie fikie wenzio 50,000. Kweli? Katibu tuendelee. Recho. Kizungu kinakusumbua. Recho anaitwa. 10 ya kwanza. Recho. Haya, Recho. Wacha we. Asante studio. Kwanza ana dira. Mimi si kwamba anatarajia kupata mtoto. Kumbe nani tu. Twende. 10 ya kwanza Jennifer Karigamba. 20,000, 30, 40 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 10. Familia yako ibarikiwe mama. Aya, asante sana Jennifer Karigamba. Tuendelee.
Simon Shonora.
Simon. Leo maelezo sijaelewa mzee. Umeongea Kiswahili au Kisukuma?
Mimi sijui Kisukuma. Weka humu hela kwanza, tuhesabu kwanza hela. Tuhesabu kwanza zilizopo hela. 10 ya kwanza 20,000, 25. Ah, mbona umenichanganya wewe? 30, ametoa 30,000. Maelezo mengine kwamba waambie umati, usiniambie mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nimebakiza nauli kwa ajili ya kufuatia vyombo, tunafuata Marekani.
Jamani, jamani, anafuata vyombo Marekani. Hii Marekani hapa Nyaweshi au Washington?
Nyaweshi.
Kuna Marekani ya Nyaweshi na Washington.
Nyaweshi.
Nyaweshi. Sasa hapo kuna nauli jamaangu. Takupa lift ya pikipiki, ongeza hela hapa. Studio twende. Huyu hapa anazotoa bwana nauli. Twende studio.
Haleluya, asante Yesu. Acha siku ya leo Mungu nikupe sifa wewe, maana wewe ni mzuri maishani mwetu Jehova. Haleluya.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Mungu akubariki kwa ushirikiano wako. Haya yote yameletwa na kupewa nguvu na si wengine, PRISCA GROUP, chini yake mkurugenzi Daudi Charles Machali. Na Mungu akubariki. Kwa niaba ya wote walioshiriki haya yote, naitwa Pascal Kadushi PK kutoka Mwanza, Tanzania. Karibu Nyang'wale, karibu kumenona.
Yesu.